Yaani katika siku nimefurahi basi ni leo. Leo nimembeba mwanangu, damu yangu kabisa. Nimefurahi sana. Najua amechukia na amechukulia tofauti. Ila haya yote yanayoendelea nitamjulisha. Atakuwa sawa tu. Mary, upo na baba leo. Niangalie basi, mwangalie baba yako. We Mary wewe. Kama jeuri huyu.
Amna, sikachukua kwako.
Angechelewa kunijua, angechukua akili za kile kipara.
Amna bwana. Wewe nenda kaongee na mke wako kunigee mwanangu. Kwa
Mary, Mary. Muda sahihi wa kwenda kuongea na Subira. Najua kwa sasa atakuwa ananichukulia tofauti.
Mameri, nina swali langu ambalo nahitaji majibu kutoka kwako. Na nataka kabisa majibu ambayo ni sahihi. Maana naona siku hizi umebadilika. You've changed a lot. You are not the wife I used to know. Eh? Hata nikitoka bila kuachia hela nakuta umenunua chakula tu kizuri, umeenda saluni, umesuka nywele zenye gharama, hela hiyo sijakuachia mimi. Umemnunulia mtoto nguo mpya nyingi tu, hela hiyo sijakuachia mimi. Na yote kwa yote, siku hizi haunionyeshi ushirikiano wote kabisa. Ni kwamba vile mwanamke ambaye hana mume. Ni kama vile tuchukulie mfano binti ambaye amepanga chumba chake mwenyewe, anajicontrol mwenyewe, hana mume. Wakati huo na mume na mume wako ni mimi. Kwa naomba nijibu, ni kwa nini hali hiyo?
Penda. Ukipata mwanamke anayekuheshimu na kukuthamini, na yeye inapaswa umuheshimu na kumthamini vile vile. Lakini wewe haukuwa hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki uniulize chochote kile. Sijui umenielewa eh? Yaani sitaki uniulize.
Hutaki maswali. Kwa wewe unitambui kwamba mimi ni umeo. Mimi nina haki ya kuuliza wewe kile kinachoendelea. Endapo ninaona kitu chako hakiendi sawa, lazima nikuulize. Maana mimi ni umeo. Wewe ni mke wangu, you are under my control. Kwa hiyo nataka unijibu. Maana ulichokijibu hapo sio ndo jibu kabisa swali langu. Ni vitu viwili tofauti. Nijibu jibu sahihi.
Nimekuambia siwezi kukujibu chochote kile. Sijui umenielewa eh? Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeyataka hayo. Kipindi kile ulikuwa uniulizi chochote, unanikuta hapa huniulizi chochote wala hujishughulishi na mimi. Sijui leo kimekukuta nini. Kama umevurugwa na watu ambao walikuwa wanakupa furaha, sasa mimi sio mtu wa kumalizia hasira zako. Sijui umenielewa eh? Siwezi kukujibu chochote kile. Naomba uniachege huko.
Unajifanya ni mood, si ndio? Nguo mpya hizi sijazinunua mimi. Utanitambua mimi nani? Oya we, tangu lini ulianza mazoea na mwanangu? Hivi ushaniona mimi toko nahamia hapa namchukua mwanao Suma naingia naye chumbani kwangu? Naongea na wewe, ninapoongea na wewe afu nakaa kimya ni ishara ya dharau.
Unajua kukaa kimya ni kuepusha shari. Ila kwa kuwa umeniforce niongee, sina budi kuongea. Hapo mwanzo tulikuwa tunasikia kwamba watu wenye vipara wana akili, ila si kwako. Kwako hicho kipara ni kama nembo, umepewa tu adhabu ya kupigwa na jua.
Mimi kama nambebaga Suma ila sijawahi kuingia naye chumbani kwangu. Na akili zangu mimi ninazo timamu kabisa. Sasa wewe unapata wapi ujasiri wa kuingia chumbani kwako na mwanangu wa kike? Huyu mtoto wa kike huyu unaingia naye chumbani kwako wakati mke wako hayupo. Mbona hapo awali kabla mke wako hajakukimbia kwa sababu ya tabia zako mbovu ulikuwa uingia na mtoto chumbani kwako?
Sawa, Hebu ngoja nikujibu jibu ambalo pengine linaweza likakuridhisha. Kwani wewe unapoendaga kumbeba Suma, mimi huwa naumia? Au nishai kukufuata nikakuuliza kwa nini unambeba Suma? Huyu mtoto nambeba kwa sababu nina mamlaka ya kumbeba. Sijui umenielewa?
Oh, una mamlaka eh? Mtoto wa kike unaingia naye ndani. Mimi Suma navyombebaga mimi niko sahihi. Napomnyanyua anakuwa yupo kwenye mikono sahihi. Mimi ndo mtu sahihi wa kumchukua Suma nikaondoka naye sehemu yote ile kwa muda wote ule.
Sasa basi, kama wewe ukimbeba Suma ni sahihi, hata mimi nikimbeba Meli niko sahihi, na huwezi kunipangia au kuniamlia nisibebe Meli. Shamba wewe.
Mamake atanieleza vizuri. Mame, shajua anayekupa jeuri, ndio maana sasa hivi umeniotea meno ya juu. Umeanzaje kumruhusu baba Suma aingie na mtoto ndani? Nimemwona yupo na Mary chumbani kwake. Kwa mantiki hii ina maana naona ingiaga ndani. Ndio maana hata tendo la ndoa uzingatii. Sasa hivi sabuni zimenihusu inakuwa kama sina mke, wakati wewe ni mke wangu halali, nimekuoa.
Penda, mbona kila siku unapenda kurudia maswali yale yale? Eh? Si nimeshakwambia kwamba siwezi kuambia ukweli wowote. Siwezi kukwambia ukweli wowote kama wewe ulivyonificha. Sijui umenielewa? Utafute mwenyewe ukweli. Na kingine, mi sasa hivi sipati hisia na wewe. Yaani sihisi chochote kile. Yaani sipati hisia na wewe kabisa.
Unasemaje?
Penda, koma. Tena koma. Sijui umenielewa eh? Yaani siku nyingine tena ukisubutu kunipiga, utanijua rangi yangu halisi. Kama kuninyanyasa ilikuwa zamani, lakini sio sasa hivi. Mshenzi mkubwa wewe.
Utanipiga? Nitakuua.
Licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa shemeji yangu, na ndio chanzo kilichofanya mimi na Roni tumetengana, ila bado nampenda na ndio maana nahangaika ili aweze kurudishwa kazini.
Pole sana shemeji yangu, najua ni wakati gani unapitia kwa sasa, lakini nikuondoe hofu tu kwamba kila kitu kitakaa sawa. Hakikisha napambana kuhakikisha nyie na Roni tena mnarudi kama zamani, na nikitoka hapa nitaenda moja kwa moja kwa Roni kuzungumza naye ili kusudi mambo yote yaweze kuwa sawa, na na imani kabisa Roni bado anakupenda. Sema tu ni kwa sasa kuna changamoto tu za hapa na pale ndo zimesababisha mpaka mmekuwa mmetofautiana kidogo. Na kilichoniumiza sana shemeji ni urafiki yetu mtamu, kwa sababu ilikuwa ni kitendo tu cha kukubali au kukataa, haikuwa na ulazima tena wa kuzungumza maneno mengine, kwa sababu msaada pia sio lazima, na ulienda kumshirikisha kama shemeji yako. Sasa haya mambo yote yalitoka wapi tena? Lakini usijali shemeji yangu, niamini mimi nitapambana, nitahakikisha kila kitu kinakaa sawa, na nitaenda pia kuzungumza naye ili kusudi asije akarudia alichokifanya. Nafikiri kuwa na amani tu shemeji yangu, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa shemeji yangu, nitakushukuru.
Usijali shemeji yangu, tuko pamoja.
Roni, mbona kama kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na Laika?
Hakuna kitu.
Hakuna kitu? Yaani nimewashuhudia kwa macho yangu mawili, alafu unaniambia hakuna kitu. Pale kichochoroni mlikuwa mnafanya nini?
Ananitetea na usichokijua wewe, Laika yuko upande wako. Amekuwa akinifuata kila siku na kunitaka nikurudishe. Na Hata hivyo na mazungumzo na wewe ni mazungumzo marefu kidogo. Kwa hapa njiani tulipokutana haistahili. Na kuomba kesho uje nyumbani ili tuweze kuzungumza.
Sawa.
Kitamu rafiki yangu. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Mshikaji wangu mimi sijapenda kabisa. Unajua mimi na wewe ni washikaji. Leo ni mshikaji wetu. Na unajua kwa sasa napitia changamoto gani? Pengine mwanangu wewe, sisi mimi na wewe tuna kazi, yeye hata kazi yenyewe ndo kama vile ilikuwa changamoto. Pengine mimi na wewe tuna kazi. Lakini yeye mwenyewe tunaona sasa hizi kazi yenyewe hana. Sasa mwanangu unapataje ujasiri wa kwenda kumtongoza tena shemeji yako mwanangu? Si shemeji yetu yule. Kwenda kumtongoza shemeji kweli mwanangu? Wewe angalia mwanangu, maisha yanabadilika. Vikazi vyenyewe vya watu vile, leo na kesho hatupo pale. Sijui utaweka sura yako wapi mwanangu.
Mwakinyomo, hamna mtu ambaye hapendi kula vizuri, na mboga nzuri inapendwa na watu wengi. Na kwanza Loni washaachana na ule demu.
Yaani mwanangu unazungumza hivyo? Yaani shemeji yako ndio yeye unazungumza hivi kwamba mboga nzuri fresh mwanangu. Lakini angalia hii dunia ni hivi. Inazunguka. Leo kwake, kesho kwako. Sasa wewe kama umeona ni sawa kufanyia hivyo endelea tu, lakini mimi sijapenda.
Mama Mary, nimekuita hapa nikwambie kitu kimoja, kwamba nataka nimrudishe Subira, kwa sababu kama kosa alilolifanya yeye ndio kosa ambalo nimelifanya mimi. Kama nitaendelea kumhukumu kwa kosa ambalo hata mimi nimelifanya, naona kama nitakuwa namkosea.
Loni, kuna kitu kingine umeniitia au ndo hichi tu? Unaniletea tena habari za kumrudisha mke wako hapa?
Ndio hicho, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaniambia mwanzo nimrudishe, unanibembeleza kwamba nimrudishe. Hivyo nimekuita ili nikwambie nimekubaliana na ombi lako uliokuwa ukilitaka kila siku.
Unajua kabisa Penda huyu mtoto sio wa kwake. Na kingine, Penda anahitaji tendo la ndoa na mimi. Na unajua kabisa nikimkubalia atamharibu mwanangu. Au wewe upo tayari mtoto wetu aharibike?
Sasa wewe ndio unayejua kwamba yule sio mwanae. Unawezaje kukubali kulala naye na wakati unajua kabisa utakapolala naye tu utaniharibia mwanangu?
Loni, lakini mimi mwenyewe sipo sawa, najisikia. Kwa hiyo tunafanyaje?
Nini sasa unafanya? Unataka kukosea masharti tena?
Loni, kwani usichokielewa ni nini hapa?
Nini maana yako?
Hauelewi? Maana.
Mary.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.